Nikusalimie tena katika jina la Yesu Kristo. Rafiki mpendwa wangu na mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu, ni mimi Mwalimu Norbert. Leo tena tuendelee na kitabu chetu Tumekufuata Yesu Kristo Tutapata Nini? Kitabu chetu kizuri ambacho tumeanza kujifunza, na mara ya mwisho ama jana tulikuwa tukiangalia mwitikio wa waamini juu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni. Mwitikio wa waamini na ulimwengu juu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni. Tulimaliza jana kile kipengele, na leo tuliangalia miitikio kadhaa ama watu walimpokea Yesu Kristo kwa namna gani. Tuliangalia mapokeo yao, wengine walitaka kumuua, wengine walimkataa, wengine wakasema na pepo, wengine wakasema na Beelzebuli, wengine wakasema huyu ni mwana wa seremala. Lakini wako wengine ambao walimtafuta ili awape mikate, wengine walimtafuta ili wapate miujiza, lakini wengine walimtafuta Yesu Kristo ili kwa ajili ya kutafiti. Wengine walikuwa ni washangaji, watu wanaomchunguza, wanatafiti. Lakini tukaona pia wengine hawamwamini, wanatarajia kumwona Masihi mwingine atakayekuja, wasijue kwamba ndiye huyo ambaye amekwisha kuja ulimwenguni. Lakini pia tukaangalia wengine wanamwamini lakini wana mashaka naye. Kwa hayo yote tuliona ni mapokeo na mengi kadha wa kadha tuliangalia siku zilizopita. Leo nataka nikuletee kipengele kinachosema waamini aina ya Petro. Waamini aina ya Petro. Ukumbuke tulikuwa tunaangalia mwitikio wa waamini na ulimwengu juu ya ujio wa Yesu Kristo. Na kwa sababu tunalitafakari swali ambalo mtumishi wa Mungu Mtume Petro alimuuliza Yesu Kristo kusema, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Mathayo 19 ule mstari wa 27. Hapo ndipo tunapata swali ambalo Mtume Petro alimuuliza Yesu Kristo, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Ukisoma ile Mathayo 19 mstari ule wa 27 utaona maneno hayo. Sasa kwa sababu tunalitafakari na kulitathmini hili swali, na swali hili tunaolitathmini na kulitazama kwa asilimia kubwa ni watu tuliookoka. Watu wengi tuliokoka tumekuwa tukiuliza, tumekuwa tukishangaa, tumekuwa tukistaajabu, mbona tumemfuata Mungu, tumemwamini Yesu Kristo, lakini mbona maisha ni magumu, mbona hali ni mbaya, shida ni nini? Watu wanarudi kwenye swali la Petro, wanauliza, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini basi? Sasa ukitaka kupata majibu ya swali kamili, majibu ya ambayo Yesu Kristo aliyatoa na swali ambalo Petro aliuliza, ni lazima turudi kwa Petro, tumwangalie Petro alikuwa ni mtu aina gani, ama waamini aina ya Petro ni watu wa aina gani, kwa sababu hatuwezi tukajiingiza kwenye vipimo vya Petro na kuuliza swali kama Petro wakati sisi sio aina ya Petro. Ni lazima turudi kwenye vipimo vya kina Petro, tuone ni watu wa aina gani na tuone kama tuna uhalali wa kuliuliza hili swali, sababu unaweza ukajipima ukajikuta wewe hauna kigezo hata kimoja cha kuuliza hili swali. Badala yake unahitaji tu kuwa mpole na kuvumilia, ukiamini kabisa Mungu atakusaidia, huku ukiyatenda sasa haya ambayo tunaenda kuiangalia kama vipimo. Unaona? Kwa hiyo mwandishi anasema, unaona hapo Petro anasema tazama sisi, hasemi tazama mimi, anasema tazama sisi. Maana yake Petro alifahamu kuwa kunao watu wengi watakaomwamini Yesu ambao wataacha vitu vyote, watamfuata Yesu. Sasa Petro anauliza swali, tazama sisi tumeacha vyote, akijua kwamba wewe pia siku moja utauliza swali kama hili. Ndio sababu Petro akauliza tazama sisi. Sasa hawa kina sisi ni watu wa aina gani? Ndio tunasema tunaangalia kipengele kinachosema waamini aina ya Petro.
Waamini aina ya Petro. Kama una daftari na kalamu, basi ni vizuri ukiandika, itakusaidia. Mimi ninafundisha na Mungu atakusemesha. Watu wengi wamekuwa wakilalamika na kutaka kupata ile mara mia duniani kisha uzima wa milele, lakini si aina ya Petro. Sasa lazima turudi tumwangalie Petro ni mtu wa aina gani. Sasa hapo ndipo tunaenda kuangalia waamini aina ya Petro. Waamini aina ya Petro. Namba moja, hawa ni watu walioamua kutoka ndani kuokoka na kuandamana na Yesu Kristo hata utimilifu wa dahari. Hawa ni watu walioamua kutoka ndani kuokoka na kuandamana na Yesu Kristo hata utimilifu wa dahari. Jipime katika hiyo hoja ya kwanza. Namba mbili, waamini hawa wanaamini kuwa kwa Yesu kuna uzima. Hivyo hata kama wengine wanamwacha, wao hawawezi kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwa Yesu kuna uzima. Wanaamini Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima, ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hawawezi kumwacha. Ukisoma Yohana sura ya 16 mstari ule wa 68 utaona Petro anajibu hivi, anasema, Bwana, twende kwa nani? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo Petro anaona hakuna mahali pengine anaweza kwenda, hata kama hajamuelewa Yesu Kristo bado anaona hawezi kwenda mahali pengine. Kwa Yesu Kristo anaona ndipo kuna uzima. Kwa hiyo unaweza ujipime pia kwenye kigezo cha pili. Je, umeokoka kiwango cha Petro hata kufika kuona kwamba hata ukipitia nyakati ngumu za kutokumwelewa Yesu Kristo bado unaweza ukashikamana naye na kuona kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na kwamba hauwezi ukamwacha yeye na kuendea njia nyingine? Jipime tena katika hii hoja ya pili. Lakini watu hao aina ya Petro namba tatu ni watu ambao wamemchagua Yesu Kristo na kuikataa miungu mingine. Sio watu wa michanganyo, yani wamemchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, inyeshe isinyeshe. Sio watu wa michanganyo, ajibu asijibu, sio watu wa michanganyo. Hawawezi kumwacha Mungu kirahisi, wamemchagua kutoka ndani, hawako tayari kumwacha. Yoshua 24 mstari wa 15. Ukisoma pale utaona Yoshua anasema maneno haya: ikiwa mnaona ni vibaya kumtumikia Mungu aliye hai, basi chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Lakini Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anawaambia hao watu, kama mnaona ni vibaya kumtumikia Mungu, kama mnaona sheria alizowekea ni ngumu, basi chagueni Mungu mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hao watu aina ya Petro ni watu ambao wamemchagua Yesu Kristo na kuikataa miungu mingine, na hawako tayari kumchanganya Mungu na miungu mingine. Jipime katika hoja hiyo. Namba 4, ni watu ambao hata wakijaribiwa na kupitia magumu bado wanashikamana na utimilifu wao. Ni watu ambao hata wakijaribiwa na kupitia magumu bado wanashikamana na utimilifu wao. Hawako tayari kumtenda Mungu dhambi hata katika kujaribiwa. Ayubu 2 mstari wa 3. Ukisoma pale utaona Mungu anamwambia Shetani, amemuona Ayubu mtu mkamilifu aliyepukana na uovu. Tena Mungu anamwambia Shetani, ijapokuwa ulinichochea juu yake, lakini hata sasa bado anashikamana na utimilifu wake. Kwa hao watu aina ya Petro ni watu ambao hata wakijaribiwa na kupitia changamoto ama magumu bado wanashikamana na utimilifu wao, hawako tayari kumtenda Mungu dhambi. Jipime katika kipimo hicho. Namba 5, hawa watu aina ya Petro ni watu ambao hawako tayari kuabudu, kuinamia wala kuifuata miungu mingine wala sanamu. Hata Mungu Yehova asipowaokoa bado humwamini. Hawako tayari kuikana imani hata katika hatari zinazowakabili. Leo tuko na waamini ambao wakikutana na changamoto wanapoteza mwelekeo, wanaikana imani. Kama ameajiriwa ofisini, akitishiwa kufukuzwa kazi, Kwa sababu ya kuombwa rushwa ya ngono, yuko tayari kuikana imani. Alafu na yeye utamkuta anasema, Yesu tumekufuata tutapata nini? Utamkuta na yeye analalamika. Lakini hao watu aina ya Petro, hawa ni watu ambao wako tayari kuabudu, kuinamia wala kuifuata miungu mingine wala sanamu. Hata Mungu asipookoa bado hudumu kumwamini, na wakiamini kwamba bado Mungu aweza kuwaokoa hata katika hatari. Danieli sura ya 3 mstari ule wa 14 hadi wa 18. Utaona hapo habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Walikataa kuinamia sanamu ambayo Nebukadneza mfalme alisimamisha. Tena wanasema, mfalme, usijihangaishe kutuuliza maswali kwa sababu sisi hatuwezi kuinamia sanamu yako, maana tunamjua Mungu wetu anaweza kutuokoa hata katika hatari. Wanatishiwa kutupwa kwenye tanuru la moto, lakini hawaogopi, wanaamini Mungu atawatetea hata katika tanuru la moto. Vivyo hivyo Danieli, katika Danieli ile sura ya 6 mstari wa 16, Danieli naye alikutana na kitisho hata akatupwa kwenye tundu la simba, lakini bado Danieli hakumkana Mungu, aliendelea kushikamana na imani yake, hakuikana imani hata katika hatari. Lakini namba 6, unaweza ujipime kwenye kipimo hicho namba 5, alafu ndio uulize swali, tumekufuata Yesu tutapata nini? Ukijipima ukaona umeingia, basi unaweza ukadai mara 100 duniani, na uzima wa milele ni ahadi yako, ni lazima utaupata ikiwa utajipima kwenye hivi vigezo na kuona kwamba umetimia. Lakini namba 6 ni watu ambao wameshika maagizo na sheria ya Bwana na kuitenda. Ni watu ambao wameshika maagizo na sheria ya Bwana na kuitenda. Yoshua ile sura ya 1 mstari wa 8. Ukisoma pale utaona Yoshua anaambiwa maneno haya, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake, utafakari sheria yake usiku na mchana. Anaambiwa ndipo utakapoifanikisha njia yako na kufanikiwa sana. Kwa usijaribu kuuliza mara 100 duniani, rudi tena jipime kwenye hiki kipimo namba 6. Kipimo namba 7 ni watu wa imani, tena imani thabiti ya kweli na ya matendo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 anasema, ukisoma hili andiko anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauko radhi na mtu huyo. Lakini mstari wa 39 anasema, Paulo anaandika anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, hatumo miongoni mwao wasitao. So hawa watu aina ya Petro ni watu ambao ni watu wa imani, wanamwamini Mungu, tena imani yao ni imani thabiti na ya matendo. Ukisoma pia Waebrania 11:6 anasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa kila mtu amwendaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba yupo na kwamba yeye hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Jipime kama unayo imani, tena imani thabiti na ya matendo. Namba 8, watu hawa aina ya Petro, hawa ni wacha Mungu, watu wakamilifu na waelekevu, na watu walioepukana na uovu. Ni watu wakamilifu, wacha Mungu, waelekevu na walioepukana na uovu. Jipime kama unaingia kwenye hicho kipimo. Ayubu sura ya 1 mstari wa 1, lakini pia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya 2 ule mstari wa 21. Nimalizie hapa kwa kipande hiki, tukutane kipande kinachofuata kujua mengi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.